Ebana, Mkwasa ameamua kuwaambia ukweli Simba Sport Club. Kivipi? Unaambia kwamba kocha wa muda wa Yanga Charles Boniface Mkwasa amesema kuwa anaamini watawafunga Simba katika mchezo wa Januari 4 mwakani kwa kuwa safu yake ya ushambuliaji imeanza kupika mabao. Mkwasa amesema tatizo kubwa ambalo lilikuwa linaisumbua timu yake ni kushindwa kutengeneza nafasi za mabao, jambo ambalo amelifanyia kazi na limeelezwa ama limeanza kuzaa matunda. Yanga walipata ushindi wa mabao 4-0 katika mchezo wa FA waliocheza kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam Jumamosi iliyopita dhidi ya Iringa United, kisha wakasuluhu dhidi ya Mbeya City, huku uwanja wa Sokoine ukiwa sio rafiki kutokana na mvua kubwa iliyonyesha uwanjani hapo. Mkwasa alisema Simba ni timu ya kawaida kama zilivyo timu nyingine, kwa kuwa shida kubwa ambayo ilikuwa inaisumbua klabu hiyo ni kushindwa kufunga mabao, jambo ambalo wamelifanyia kazi na watapata mabao katika kila mchezo ikiwemo huo wa Simba. Simba ni timu ya kawaida kama zilivyo timu nyingine. Tulikuwa na tatizo la kushindwa kupata mabao kwenye safu yetu ya ushambuliaji, tatizo ambalo kwa sasa limepatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo lengo letu ni kushinda katika kila mchezo hadi huo wa Januari 4, alisema Charles Boniface Mkwasa ambaye ni kaimu kocha mkuu wa klabu hiyo ya Yanga. Ndo kama hivyo waliweza kupata ushindi wa mabao 4 dhidi ya Iringa United, lakini wakaja kusuluhu dhidi ya Mbeya City. Hatimaye wakaja kupata ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prison pale katika viwanja vya Samora mkoani Iringa. Hatimaye basi Mkwasa ametoa kauli yake hiyo ya kutokuwaogopa kabisa klabu ya Simba mara baada ya wao kukutana. Basi japokuwa Simba wameendelea kuonyesha makucha yao, ambapo mechi ya FA wao walishinda magoli 6, lakini wakaja kucheza Vodacom Premier League wakatoka na ushindi wa mabao 4-0 mbele ya Lipuli. Hatimaye siku ya jana basi wameweza tena kucheza mchezo dhidi ya KMC na kushinda ushindi wa mabao 2-0. Mimi nakwambia tuendelea kukaa na sisi kwa ajili ya updates zote kuhusiana na kila kitu kinachoendelea kunako Vodacom Premier League. Usisahau kulike, kuacha maoni yako pamoja na kushare kama utakuwa unaona ina umuhimu wa kushare. Sport Lady Ray Kavishe nikwambie tuendelea kuwa na sisi na tunakuahidi kukuhabarisha kwa habari zote kali ambazo tunazipata kutokea katika viwanja tofauti tofauti.